Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuna picha ambalo mashabiki wa Yanga walikuwa wanakuna vichwa kwa vile walikuwa hawaelewi linaendaje. Lile la kiungo wao Mzanzibari na mzungumzia Mohamed Issa Banka waliomsajili kwa harama kutoka Mtibwa Sukari. Ukweli ni kwamba Banka amesimamishwa au kufungiwa kucheza soka kwa miezi mitatu. Adhabu hiyo imetolewa na Shirikisho la soka la Kimataifa, nazungumzia FIFA, ambalo lilibaini Banka kutumia madawa yanaongeza nguvu ambayo hayakubaliki michezoni. Kutokana na hali hiyo, FIFA imeamua Banka kutocheza kwa miezi mitatu na atakuwa chini ya uangalizi wake. Baada ya hapo, wataalamu wake watatua nchini kuchukua vipimo ili kupata uhakika kama anatumia au la. Habari za uhakika kutoka ndani ya jiji la Zurich zimeeleza Banka amefungiwa baada ya kubainika alitumia kilevi hicho. Chanzo hicho kilisema Banka alitumia kilevi hicho na nafikiri ilikuwa ni 200%, lakini FIFA wanamuona bado mdogo, wametoa nafasi ya miezi mitatu, maana wakati wanamhoji alitoa ushirikiano kwa asilimia kubwa sana, wakaona wampe nafasi ya kujirekebisha. Viongozi wa soka hapa wamekuwa wakificha, lakini TFF wanajua muda mrefu huenda walifanya hivyo kulinda maadili kutokana na kazi yao. Yanga pia wanajua wamekuwa wakificha tu, kilisema chanzo hicho cha habari. Banka alipimwa wakati wa michuano ya kombe la Challenge Kenya, wakati Zanzibar ilipotinga fainali ya michuano hiyo na kufungwa na wenyeji. Taarifa nyingine zinasema baada ya Banka kung'ara wakati Taifa Stars ikiitwanga DR Congo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ndipo wataalamu hao wa FIFA walipojidhihirisha kuhusiana naye na kubaini kweli alikuwa akitumia kilevi hicho. Kwa mujibu wa sheria za FIFA, anayebainika anatumia madawa kwa kiwango zaidi hufungiwa hadi miaka 4. Chanzo hicho kilisema kwa huyo kijana wenu akifungiwa labda ni miaka 2. FIFA waliona amewapa ushirikiano, lakini wanamchukulia kama kijana anayekuwa, lakini wakiona ameacha kabisa basi atasalimika. Yanga walimng'oa mchezaji huyo mikononi mwa Simba na Singida United ambazo pia zilikuwa zikimmezea mate. Gazeti letu ambalo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers la michezo, nazungumzia Champion Jumatano, hatimaye limebaini ukweli baada ya kufanya uchunguzi wa kina ndani ya Yanga pamoja na maswaiba wake wa karibu mjini Unguja. Banka amekuwa haonekani Yanga tangu asajiliwe msimu huu, huku baadhi wakihisi kwamba aliingia mitini kutokana na kutomaliziwa mkwanja wake. Lakini yeye mwenyewe licha ya kuitwa mara kadhaa na viongozi wake kwenye mazoezi ya Yanga hajatokea. Amekuwa akiwaambia waandishi kuwa anaumwa na anajitibia mwenyewe kwao, jambo ambalo timu yetu ya waandishi ilifanya uchunguzi na kubaini kwamba jamaa kapigwa pini na FIFA kwa muda wa miezi mitatu. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata mambo mazuri. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi. Moto hauzimi.
Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.